Elia, nakupenda sana, nitakumisi mno kwa ucheshi wako, huwa ninapata mengi sana kutoka kwako. Wewe ni role model pia katika maisha yangu, yani wewe ni miongoni mwa wale ambao ni ma role model. Kwa hiyo ninakupenda mno, nitamisi mambo yako mengi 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 mno ambayo tulikuwa tunazungumza, mengine tulikuwa tunaambiana hivi na hivi, fani za hapa na pale. Kwa hiyo nitafurahi sana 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 na ninaendelea kufurahi hata siku ya leo. Ninakupenda, sina zaidi ya kusema ninakupenda kwa kweli mno. Ya, mimi ninakutakia heri kule unakokwenda. Wengi wanasema kuna milima na mabonde, lakini bado mpaka leo sijaona kama hiyo milima ipo. Mimi naweza nikasema tu kwamba jitie moyo, huku ni kuzuri, yani karibu kabisa katika timu ya marriage, tunakupenda mno.
Vale akiwa mdogo wangu,
Na mimi kama wifi yangu
ninamtakia maisha mema yenye heri, lakini kwa sababu tumemlea katika mahadhi ya Kiafrika kaskazini mwa Tanzania, kando kando mwa ziwa Victoria, katika maadili ya Kikuria. Kwa hiyo tunataraji kwamba atakuwa mke mwema ndani ya familia, akimpenda mume wake na yeye pia akimtii.
na kawe,
Na naamini kwamba ndivyo ambavyo hata sisi tulifunzwa ndani ya kanisa.
Na akawe mcheshi kama mimi, si ndio?
Amen.
Kabisa.
Mabibi na mabwana, nawasalimia katika jina la Bwana. Mungu awabariki wote mliohudhuria katika sherehe hii ya mwanangu Valeria. Leo ni siku yake rasmi ya kumuaga, na ninampenda sana mwanangu, na ninaamini ataishi katika maadili yaliyo mema, kwa sababu nimemlea katika maadili. Naomba atakapofika huko awaheshimu sana wakwe zake, ampe heshima mmewe, na yote hayo ayafanye kwa jina la Bwana. Naomba uwe mwaminifu kwa mmeo, uwe mtii, umpende sana mme wako, lakini sana shika neno. Usiwe na vikwazo bila kusoma chochote cha neno la Bwana. Naomba kila unapokuwa una kikwazo chochote, mkimbilie Yesu. Yeye ndiye Mwokozi wako. Naomba uwe mkamilifu kwa kila jambo, kwa sababu wewe sasa utakuwa ni mama wa baba watoto wako, na utekeleze lile analokuambia. Umemkosea, naomba muombe msamaha. Uwe na heshima kwake na kwa mama mkwe wako na baba mkwe na ndugu zake wote, wakaribishe. Uwe mcheshi hata kama mmegombana na mmeo, lakini wanapofika wana ndugu, kwa muda huo huo kuwa mkamilifu kwao. Usionyeshe chuki, uonyeshe upendo. Mimi mama yako ni mtu wa upendo. Nimependana sana na mme wangu hadi ameniacha. Ulikuwa unaona wageni wakifika nyumbani kwangu, sing'ang'ani chochote. Naomba ufuate unyayo wangu. Mimi ni muwazi kwa kila kitu, na usiweze kuwa unamficha mmeo linalokusibu. Mweleze aweze kuwa mwaminifu kwake. Umepata chochote kile ambacho kimekukwaza, mwambie mmeo ili muweze kusema pamoja, aweze kukusaidia, aweze kukuongoza kwa lile linalokutatiza. Usiwe muoga kueleza matatizo yako mbele ya familia hii unayoenda. Naomba sana, mama mkwe wako ndiye atakayekuwa mama yako mzazi kuanzia leo unapoenda huko. Umtii sana huyo mama, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa mama yako na ndiye atakayekuwa kiongozi katika familia yako pamoja na baba mkwe wako. Naomba uwasikilize, usiwe muoga kwa lolote lile. Mwanangu, nakupenda sana. Kwa leo nakuaga, naomba nakutakia maisha mema, marefu, yenye upendo na yenye rehema nyingi. Nakuaga kwa uaminifu mwanangu. Nilikuwa nakupenda sana, lakini sisi wanawake hatustahili kuishi kwetu. Sisi ni watu wa kukaa kwetu kwa muda. Kwa hiyo leo umepata mji wako. Naomba uwe na heshima zote mbele ya mmeo. Amina. Mwanangu, nashukuru sana kwa heshima uliyoitoa katika familia yangu. Umeishi muda mrefu kwa kaka yako ukiwa na wifi yako. Mmepeana heshima zote.
Sijasikia kikwazo unaletea tatizo kuhusu wifi yako. Na huku nako kwenda, naomba heshima wifi zako. Ufanye mfano bora kama uliokuwa nao kwa kaka yako. Na heshima uliyoitoa kwa kaka yako iendelee kuwa huko hata kwa mashemeji zako. Hilo ninakuasa mwanangu, usilisahau.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Nikiwa kama dada wa Valeria, tunapokwenda kumwaga binti yetu mdogo wetu mpendwa siku ya leo, tunachomsihi katika maisha yake awe na maisha mazuri, awe aishi kwa amani na upendo na furaha tele katika nyumba yake. Nyumba yenye amani na upendo huleta matumaini makubwa katika familia. Unavyoniona dada yako, ni uvumilivu mkubwa niliofanya katika ndoa yangu na miaka 10 sasa. Lakini unaniona jinsi ninavyonawili, siri kubwa ni heshima tu ndani ya nyumba. Muwe na maelewano, msikilizane ili muishi vizuri. Nakutakia maisha mema.
Valeria akiwa ni binti wa saba ndani ya familia kuondoka na kupata mji wake, binafsi mimi kama kijana wa kiume nafarijika sana, kwa sababu dunia sasa hivi mabinti wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ukiwa kama kaka unaishi na mabinti saba ndani ya nyumba, alafu wote wanapata waume, ni faraja kubwa. Lakini kikubwa ambacho tutakikosa sana kwa madada hawa, wamekuwa faraja kwetu sisi, na sasa hivi wananiacha mimi na mke wangu na mama. Kwa hiyo nashukuru kwamba na mimi nitakuwa nimeshapata mke na mama atabaki na faraja kubwa na mke wa mtoto wake. Kwa hiyo naamini kwamba mama hatojisikia huzuni sana. Kwa hiyo hata na mimi mwenyewe nina furaha kwamba dada zangu wote wamepata familia zao. Huu ni ushindi mkubwa ambao ni wachache ambao wanaweza wakafikia lengo hilo, hasa kwa watoto wa kiume ambao wanakuwa na madada wengi. Hata mmoja tu anakuwa ni kichwa pasua kichwa ndani ya nyumba, lakini hapo kwa kweli mimi mzigo nimeutua. Kwa hiyo najiandaa na familia yangu. Nawashukuru sana ndugu waalikwa wote kwa michango yenu na kufika kwenu. Furahini pamoja nasi katika Bwana. Mungu awabariki.
Katika sehemu fulani ya familia alifanyika msaada mkuu kwa ushauri, mawazo, ucheshi. Tumekuwa pamoja tukicheka, tukiwa tunacheka, tunataniana matani mbalimbali katika familia. Kwa kweli tutamisi uwepo wake, maana ni kama pengo anatuachia kwenye familia, lakini amekwenda kutimiza lile neno la Mungu alilosema kwamba atafanyika kuwa msaidizi wa mwenzake. Na leo tunamshukuru kama maandiko matakatifu yalivyosema kwamba mwanaume aliumbwa lakini mwanamke alifanyika kuwa msaidizi kwa mume wake. Hivyo basi leo hii Valeria tunakupongeza kwa sababu sasa unakwenda kufanyika msaidizi kwa Josefu ambaye ndiye mume unayetarajia kufunga naye ndoa kesho kutwa. Hivyo Mungu awabariki sana katika safari hii. Kinachotakiwa ni uvumilivu, kusameheana na upendo wa dhati katika nyumba yenu. Mungu awabariki sana.
Mura, habari. Ni furaha siku ya leo kwako pamoja na sisi marafiki zako ambao unatuacha bado tukiwa tuko single. Umetuhamasisha na sisi angalau tufue speed kuelekea katika hiko chama. Ni itakumisi sana uwepo wako, tumezoeana kila wakati tunakuwa pamoja, lakini leo kila nikija sehemu ambayo nakutegemea kukukuta nitakuta haupo. Jambo langu moja ambalo ninakuombea kwa Mungu ni mafanikio kule unakoenda. Mungu ajaze amani na baraka juu yako. Zaidi ya yote sina, utaniacha tu ninalia mwenzako. Mungu akubariki. Amina.